Njoo hapa headmaster. Hujaoa bado? Unasubiri nini na una?
PTVTANZANIA online.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu sekondari ya Nkasi nimejitahidi sana. Kadri nikipata mfuko wa jimbo huwa napeleka pale. Nimeshapeleka bati, nimepeleka saruji ya kumalizia pale majengo zaidi ya mifuko 200 na bati zaidi ya bandari 15 katika shule ya sekondari yetu ya Nkasi.
Haya. Basi DC amejieleza vizuri na mbunge, na mimi niwachangie, lakini niwaombe viongozi wa mkoa huu na wa wilaya hii, yale maombi yaliyoletwa na wanafunzi hawa ni lazima kuanzia kesho tuanze kushughulikia. Kama ni masuala ya madarasa yao lazima tuyajenge. Hizo hela ambazo ziko kule msiziache zikakaa huko, zije zianze kufanya kazi. Kwenye swala la maji, kwa sababu sasa ujenzi umekamilika na mimi nimefurahi, nimeona huu ujenzi. Sasa muwaongezee maji. Hakuna sababu ya vijana hawa tena watanashati, wanavaa vizuri na suruali nzuri, na nimeiona suruali imeshika kwenye kiuno vizuri, sio mtepesho ambao siupendi. Muhakikishe mnawaongezea mgao wa maji. Kwenye shule ya msingi hawa wanaeleza wavulana hawana vyoo, wanawasumbua huko, na inawezekana wanaenda kuwachungulia wanawake wanapokuwa wako chooni, si ndio? Hawaji. Wewe una heshima sana, wewe mstaarabu sana. Sasa ninaomba na mimi nichangie hapa kwa sababu mlinichangia shule ya sekondari. Mwalimu mkuu yuko wapi? Yupo. Na walimu wako na wewe yupo. Mimi nawachangia, ila mimi sizitoi kwenye halmashauri au wilayani, ninazitoa kwenu kwa walimu wenyewe, ninyi mkasimamie, na hasa kwa sababu hata matofali mlifyatua. Kwa hiyo shule ya sekondari ya Nkasi ninawapa milioni 5. Na ikabidhi kabisa hapa. Mwalimu njoo hapa. Ole wako ukazile na wewe utaliwa. Unaitwa mwalimu nani? John Manga. Haya, na kukabidhi hizi milioni 5, wazishike kwanza watoto. Shikeni ninyi wawili, kamkabidhieni mwalimu wenu. Na mumwambie kabisa, mwalimu hapa hatutaelewana zikipotea hizi. Mmemwambia eh? Kwa hiyo mtakwenda kukaa pale shuleni, mkakae ninyi wanafunzi pamoja na walimu wenu, mkachague kitu ambacho mtakijenga. Milioni 5 ni kitu kikubwa. Kama mnataka mjenge maabara au mjenge nini, wakati hawa nao wa wilaya wakijenga kile ambacho wamekiahidi hapa. Kwa wanangu wa shule ya msingi na Manyere ninawachangia milioni 3. Ngoja niitafute kabisa hapa. Na ninachanga hizi hela milioni 5 kule na milioni 3 huku kwa niaba ya mawaziri wote na wabunge niliofuatana nao. Njoo hapa headmaster. Hujaoa bado? Unasubiri nini na una Mwakani uoe ili kusudi tu waangalia angalia hawa watoto. Haya, mkabidhi hizi, ampe tu. Mwambie mwalimu usizitumie hizi kwenda kutolea mahali.
Siwezi kwenda kutolea mahali.
Haya, mtakaa wewe mwalimu mkuu na walimu pamoja na watoto wako hawa, muwashirikishe kwamba mnajenga nini, kama ni choo, kama ni nini, kama ni darasa. Nataka tuiendeleze elimu hii, na ni aibu mtu atoke Dar es Salaam aje awajengee choo. Hilo nalo ni lazima muanze kujifunza kwamba ni aibu kwa wilaya ya Nkasi mimi nitoke Dar es Salaam kuja kuwajengea choo, wakati choo mmekitengeneza wenyewe. Basi mwanangu, asante sana, mkasome mkafaulu, Mungu awabariki sana. Haya, asante sana. Baada ya hapa, ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niende kwenye mkutano kule. Haya ya hospitali nitayazungumzia huko, ya uandikishaji nitayazungumzia huko. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kazi oye! Huo mna wimbo wa shule? Hebu muimbe niusikie bana hapa.
Hebu wape maiki pale, mmoja aje aanzishe pale wimbo. Angalau ubeti mmoja. Haya. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Abigaili Mwamakula. Nasoma Mwamakula.
Makura. Mwamakula, ugonile.
Ndaga.
Twa masiku.
Tununu.
Twa shughuli.
Tununu.
Twa kukaja.
Tununu.
Unaona ndio Tanzania huyo. Kwa Wafipa wako Wanyakyusa. Haya, anza wimbo basi.
Ewe Nkasi Sekondari, nakupenda kwa moyo. 1, 2, 3, voice up, start. Ewe Nkasi Sekondari, nakupenda kwa moyo. Ni wewe kimbili la vijana walo wengi. Ni wewe unipa mwanga bora maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifaayo maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifaayo maishani. Mazingira yako yote hakika yanavutia, taaluma utoa ni mfano wa kuigwa. Wengi walopita, wengi wamefanikiwa. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifaayo maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifaayo maishani. Nidhamu ilo njema ni silaha kwetu sisi, nayo twaitumia kupambana na ukimwi, madawa ya kulevya na mengine kama hayo. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifaayo maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifaayo maishani.
Haya, asanteni sana wanangu, tujipe makofi. Haya, wanafunzi wa shule ya msingi, si mna wimbo na ninyi wa shule? Hebu muchape kidogo mara moja, hata ubeti mmoja. Nani anayeimbisha? Haya, njoo mwanangu. Haya, waangalie hapo ehe.
Kwa majina naitwa Christina Mpanda Shalo, nasomea shule ya msingi Namanyere. Shule yetu Namanyere. 1, 2, 3. Shule yetu Namanyere, Namanyere shule nzuri, inang'ara kwa majengo yavutia mazingira. Shule yetu Namanyere, walimu wa shule yetu ni walimu kamilifu. Wanafunzi kwa pamoja Ni msingi wa masomo, moto wetu lenga mbali, lengo jembe na kitabu.
Safi sana wanafunzi, mjipe makofi. Haya, asanteni sana, Mungu awajalie. Najua siku moja nitawakuta sekondari na wote muende mpaka chuo kikuu.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.